Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu.
Tuangazie masuala ya lishe ambapo wataalamu wa lishe nchini sasa wanaonya kuwa hali ya lishe ni ya kuvunja moyo ikizingatiwa kuwa kuna janga la mabadiliko ya hali ya anga. Takwimu zinaonyesha kuwa asilimia 26 ya watoto walio chini ya umri wa miaka 5 wamedumaa. Hii inaongeza hadi 46% katika kaunti za Kitui na Pokot Magharibi. Mnamo mwaka 2020 watoto milioni 4.5 wenye umri wa miaka 6 hadi 59 walipokeza dozi mbili za nyongeza za vitamin A. Hali imechangiwa na upungufu wa upatikanaji wa chakula kutokana na mvua na ukame wa kutosha, ulaji wa chakula duni na ukosefu wa taarifa na elimu.
Almost three-quarters of Kenyans are zinc deficient. So what does that mean for us as a whole, as a population, is that these micronutrients are required in very small quantities, yet they are essential to a lot of development work throughout our life. We want to bring the millers that are the center of our target. They are the ones that fortify foods, in connection with a whole range of service providers, be it input suppliers like Premix, equipment suppliers, ecosystem partners, other development agencies around it, and crowdsource them into this central coalition called Millers for Nutrition.
Kwa hakika yale madhara ya kubadilika kwa hali ya anga inatatiza kila sehemu, chakula, uchumi, na pande zote za uchumi ya Kenya. Lakini kwa hiyo hali basi, hiyo ndo hasa kazi kuu tunafaa kuangazia lishe, kwa sababu kwa hayo madhara ya hali ya hewa, wengi wanaachwa nje, wengi wanaachwa bila lishe bora.
Naam, nikushukuru vipi mtazamaji kwa kutenga wasaa wako.